Bongo Trendy TV.
Yes, of course, hope uko poa. Mimi ni Kasamalo Casanova Kasamalo Squad that's my name. Leo niko na Madam Maimartha and of course kitambo kidogo hatujapiga naye story, lakini leo tuko naye hapa ndani ya Bongo Trend. Madam, shikamoo.
Marahaba, karibu karibu. Leo tupo tunaalika Watanzania kuelekea onyesho letu lile kubwa kabisa la kufunga mwaka. Ya, kwa hiyo leo tuko maeneo ya huku, karibuni na nyinyi ya.
Kwanza umependeza. Kila siku niko na wewe wago unapendeza. Sometimes najiuliza like au toka zamani tu ndio desturi yake. Of course sio kuniambia kwamba toka zamani. Unapendeza, siri ni nini? Of course unawatikisa watu kwenye miji yao.
Sina lolote, upendo tu, sina lolote ya. Mimi sio mtu wa kufuatilia sana mambo hayo. Mimi nina mahali ambapo muda wangu mwingi nauelekeza ya.
So mavazi sio kitu chako muhimu. Jiji la Instagram kama limechangamka leo baada ya Diamond kutoa ngoma. Kuna watu wanasifia, kuna watu wanasema ni ngoma ya kawaida. Kwa upande wako kama Maimartha, daktari wa ICU, ngoma ya Diamond unachezaji unaionaje?
Ngoma mara nyingi ngoma za Diamond ikiwa mpya ile day one, kila mtu anakuwa na maoni yake, pia ma haters wanakuwa na maoni yao. Nadhani hayo unayosema ni moja kati ya maoni ya ma haters. Itazoeleka. Diamond ana watu wengi sana, kwa hiyo kwa bidhaa yake yoyote ile, utake usitake, itazoeleka kwa sababu ana watu wengi sana wanaomsupport. So for that yeah, au watu hiyo fan base inamfikishaga pazuri yeah, kwa hiyo utakuwa mzuri, utazoeleka na kadhalika.
Tunataka tuone comment yako wewe. It's best song au ni ngoma ya kawaida ama ni mbaya?
Ni wimbo mzuri, ni wimbo mzuri. Unaleta maswali tu wakati mwingine kwa sababu hatujauzoea, lakini ni wimbo mzuri na utakuwa mzuri vile vile. Nakumbuka wakati wimbo mmoja alimba na Zuchu Diamond, na pia ilikuwa yani tunajiuliza lakini ulikuja kuwa mzuri sana, ukapendwa, ukafanya vizuri. So for this utafanya vizuri tu, tuupe time, watu wataukubali, watauzoea.
Ushindani umekuwa mkubwa sana, like Harmonize anafanya wonders, Diamond anafanya wonders, Marioo anafanya wonders and Alikiba anafanya wonders. Unafikiri safari hii nani top scorer ambaye amefanya wonders mwaka 2021?
Kuna wakati kutokana na huko alikotoka na challenge alizozipata tunaweza tukasema Harmonize amefanya wonders, big wonders, but pia kutokana na fursa alizonazo na kadhalika na jinsi anavyozitumia, anavyoshirikisha watu, Diamond pia tunaweza tukasema amefanya wonders kwa mwaka 2021. Yeah. Alikiba naye pia, lakini anatakiwa achangamke zaidi kwa sababu ana watu tunamkubali, tunampenda, nyimbo zake zinafanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa naona kwa Alikiba ni zile activities hivyo.
Sawa, lakini comment zimekuwa nyingi sana nowadays kwamba mziki mzuri ndio kitu ambacho kinahitajika. Lakini Alikiba kama amefanya wonders, watu wengi wameweza kucompare ngoma kama Diamond, watu wamecompare na Alikiba kwamba Ali anafanya wonders. Do you think kuna haja kweli ya kwa compare hawa wawili bado mpaka hivi sasa?
Kwa compare ni sawa, lakini nani kafanya vizuri kwa wimbo fulani na nani kafanya wimbo vizuri, hivyo tunakosea kwa sababu inategemea ni wimbo gani, kwa wakati gani. Yeah, naweza nikasema hivyo pia. Kwa sababu kwa sasa naweza tukamwangalia nani mwingine katoa na Diamond tukamcompare. Of course ukija ile in general ni mapema. Ni mapema, lakini Diamond ana wonders zake, Alikiba ana wonders zake. Hivyo, unajua ili kujenga kilicho bora kwa nchi yetu lazima kila mtu tumpe credit yake. Yeah. Na ndio maana kwenye event ambayo ninaifanya mimi ya tarehe 26 kuna tuzo. Yeah, nimeweka tuzo.
Za pongezi kwa watu wasanii waliofanya vizuri. Lazima wapongezwe. Na pongezi hasa katika tasnia yetu inaleta chachu. Si unaona hapo unavyonioji, umenisubiri maskini, umechoka. Mimi mwenyewe nilikuwa pia na haso. Kwa hiyo the way unavyofanya kazi unahitaji motisha, na wakati mwingine hata haihitajiki motisha wa pesa nini, ile appreciation tu kwamba bongo nini, bongo trends, you guys are doing the best hivyo. You're welcome.
Okay, sawa. Umesema kwamba tukiwa compare ni sawa, lakini pia tusipo compare ni sawa. Ngoja ni switch huko niambie katika hii story kwamba Harmonize wakati anashuka airport alisema kwamba kuna imani fulani alishaambiwaga na famous boss wake wa zamani ambaye ni Diamond. Unafikiri kweli kuna hizi story wasanii wanarogana?
Samahani, sijasikia vizuri.
Nasema baada ya Harmonize kushuka Bongo airport aliongea baadhi ya vitu kuhusu masuala fulani vya imani ya upande wa pili, like nipe mkono tushindane. Unaamini kwamba kweli wasanii wanarogana kinamna moja namna nyingine?
Ule ni ugomvi wa watu wawili, na kwenye ugomvi wa watu wawili nikimaanisha Diamond na Harmonize, wanalo wao wenyewe wawili wanaolijua. Kwa hiyo watu baki watabaki kuguess guess, na kinachotamkwa kwa sasa ni kile ambacho Harmonize anajisikia kutamka kwa sasa, na Diamond naona kaamua kukaa kimya. Kwa hiyo ni ugomvi wa watu wawili, watajua wao wenyewe walikuwa katika situation gani mpaka wanaambiana hivyo. Kwa sababu ukiangalia pia kwenye historia, Harmonize ana historia ya ukorofi kidogo. Yeah, of course.
For how historia ipoje historia yake Harmonize?
Mara kadhaa habari zake ninazo, najua. So for this mimi siwezi kuichukulia moja kwa moja kwamba 100% hii habari ni ya ukweli na hivi na hivi. Meanwhile, Diamond mwenyewe kakaa kimya. Yeah, I am very professional, very professional. Unajua inapotokea ugomvi kwa mfano Harmonize na Diamond, inategemea wamegombania nini. Imagine mpaka Diamond anatoka huko alikotoka anamfuata Harmonize, wanakaa chini wanaongea, wakati Dulla Makabila amekaa getini masaa mangapi? Alimuona Diamond? Si alizuiliwa? So unaweza ukajua kabisa kwamba hapo wana jambo lao. So wacha tuwape nafasi. Wakati mwingine na sisi watu wa habari tuende kwa akili. Yeah.
Sawa. Turudi hapo pasema kwamba Dulla Makabila alishaga chini. Dulla Makabila Diamond kuna nini kwani? Tumeona Dulla Makabila nowadays akiwa karibu tena Diamond, like yo, last time tulipiga story ukasema kwamba ukimtaka Dulla Makabila lazima uende kwa Majizo, lakini hukutuambia sababu hasa ya hao wawili kuona tofauti zao.
Nasikia alifanyaje? Walikoseana adabu kidogo ninavyosikia. Yeah, lakini mtu kama Dulla Makabila ana nidhamu wa kuambilika. Kwa hiyo niwatakie tu masikizano mema na maelewano mema, waelewane. Japo of course kwa sasa Dulla ndio yuko na Majizo. Yeah. Ni vizuri.
Hivi leo basi kila ya tuambie ukweli bwana. Kenny and Diamond, Kenny and Diamond. To clear the air bwana, Maimartha, wewe ndio daktari unafahamu na umeshikilia mji. Like mpasua ile jipu ambalo tunalo daktari wetu.
Kuna utofauti kidogo kati ya Ken na Diamond, lakini mimi ninapenda kinachofanyika ni ustaarabu wa hali ya juu. Nasikia bado Ken yupo kwenye groups za WhatsApp, kwenye groups za WhatsApp za Wasafi bado yupo, lakini wamesimama kidogo kufanya kazi. Kila mtu anasema sababu yake. Wengine wanasema Diamond amekuwa na mahusiano na mke wa Kenny, kupelekea Kenny na mwanamke wake wamegombana. Sasa hivi kila mtu anaishi kivyake. Japo pia wengine wanasema ni mwanamke tu wa Kenny. Baada ya kuonekana kwenye video ya Diamond kidogo akajiona kama mkubwa, lakini mimi siamini. Unajua mwanamke ni mtu mtulivu, msikivu.
Yeah, so na nikimwangalia mke wa director Kenya, yani she looks smart. So wacha upepo mbaya upite.
Mambo ya moto.
Hivi hivi tukutane tu tarehe 26 jamani, tarehe 26. Bongo Trendy. Bongo Trendy nawaalika tena tarehe 26 na jambo langu. Watu wa YouTube jamani, msubscribe Bongo Trendy TV. Alafu tarehe 26 mje tufunge mwaka. Tunafunga mwaka sikio na wasanii kibao, yani burudani zote zinahamia Tavetani Magomeni. Naam.
Hivi Uchebe na Esma kuna nini?
Na wana jambo lao kwa jinsi nilivyosikia. Wana jambo lao kubwa zito, yani hata kama kuna vinyunyu wanajifunika na mwavuli. Aloi mtu ya ni vizuri.
Mambo yametaradadi. Okay, sawa. Hivi Faustina ni mjamzito kweli?
Nani?
Faustina Nandy.
Hapana.
Ana ujauzito kama tunavyozani?
Hapana.
Ngoma ya Utamu remix Harmonize ameweza kumimba Kajala. Like niko na Brianna, unanitajia stories za Kajala, unapunguza utamu. Hao wawili but still wanapendana, do you think?
Mimi nampenda Harmonize jambo moja. Hana kinyongo. Na ndivyo maisha yalivyo. Kajala pia very smart. Kajala. Smart mama Kajala. Hana kinyongo. So ndio maisha ambavyo yanatakiwa kuwa. Sio mmeachana basi tena ndio ushakuwa ugomvi mpaka haifai. Hapana. Tuishi kwa kiasi, tufanye mambo kwa kiasi. Kutajwa kwake Kajala kwenye wimbo wa Harmonize ni mapenzi, anamkumbuka, walifanya mengi mazuri, walipeana gari ile Crown, walishindikizana mazoezini, kwenye V8 lile, walienda Mlimani City na Paula. Wana good memories. Kwa hiyo kutajwa haina neno.
Neno kabisa. Sawa.
Walienda Oysterbay kumkaripia Rayvanny kwa nini ana mahusiano na Paula. So they got good memories.
So ilikuwa ni best couple.
Hivyo hivyo hivyo.
Hebu tukia the air, Brianna na Mpunga ambao tunaamini au Brianna ni wa kawaida tu kimpunga?
Kawaida, kwa sababu unaweza ukajiuliza siku zote hizi kama ni mfanyabiashara inakuwaje hiyo biashara inakuwaje? Siku zote hizi hata kama ndo mfanyakazi inakuwaje hiyo kazi? Kwa hiyo unaona tu ni Brianna ni mwanamke ambaye ana kipato cha kati, sio kibaya, cha kati. Ambacho hata siku Harmonize mambo yakiwa mabaya anaweza akasaidiwa na Brianna.
Sawa, Harmonize amekuwa ni mtu wa kupokea endorsement nowadays, amefanya show nyingi baada ya kurudi. Unafikiri kitu gani ambacho kinamfanya Harmonize awe na hivi vitu kwa muda mfupi sana, endorsement and shows?
Ana content. Content ipo kwa Harmonize. Ukija Makondeni, kija huku, kija nyimbo zake, naye kamng'ang'ania Brianna, mwache Brianna wa watu Harmonize arudi kwao, huenda ana kazi. Hivi yule atakuwa afanyi kazi kweli? Atakuwa nayo eh? Okay.
Sawa. Hamisa amekuwa kama mwiba hivi kwenye Instagram like Beyonce, like Rick Ross, na kumekuwa gumzo kidogo, kuna baadhi ya watu wanamchukia, wengine wanamsifia. Hivi ni kweli Hamisa na date na Rick Ross?
Mwacheni Hamisa jamani. Mwacheni Hamisa, mwacheni Hamisa. Mwacheni kwa sababu wawe wanafanya chochote kile, lakini kuwa na rafiki tu kama Rick Ross ni jambo zuri. Yeye ni balozi wa kile kinywaji kama ambavyo nani Rick naye pia hivi, Rick naye pia ni balozi eh?
Anashare.
Ana share eh? Lakini pia ni balozi, so haina mbaya, wacha wawe close zaidi, lakini kuwa na mahusiano I don't think so. Lakini Hamisa mchangamfu kidogo, kwa hiyo hapana shaka haina ubaya, mchangamfu mchangamfu.
Like sawa. So Unafikiri Hamisa amewazidi wapi walimwengu wa Tanzania ambao hawana connection na wasanii wakubwa kama hao?
Amewazidi kuingia DM. Yaani mpango mzima ni DM jamani. DM, kuwa na mtu wako mzuri wa masoko. Na wewe mwenyewe usijitupe kwenye mambo haya ya masoko. Hivyo mpango mzima DM jamani. Hizi DM za mastaa msiziogope. Ya, wako wa mama huko, wako wa kaka, wako watu wanataka kuwekeza hapa Tanzania. Kwa hiyo hizi DM wala tusiziogope.
Kabisa. Sawa, like DM watu wasiziogope. Story ambayo tunayo nowadays, kuna baadhi ya watu wanamdisi Wema kama amepotea hivi. Do you think Wema amepotea kweli na nafasi yake ya Wema imekuja kuchukuliwa na Hamisa Mobetto?
Wema hawezi kupotea. Hawezi kupotea Wema. Atakuwa amepumzika tu, amejipumzisha mwenyewe basi, lakini kupotea hawezi.
So Hamisa Mobetto amechukua nafasi yake Wema.
Ya, wakati mwingine inakuja hivyo, lakini Wema atabaki kuwa Wema na Hamisa atabaki kuwa Hamisa. Asante. Asante, naomba niende kwenye show jamani.
Sawa basi, cha mwisho hiki hapa, cha mwisho hiki hapa ambacho to clear there kuhusu so I'm sorry. Cha mwisho kabisa, cha mwisho. Kumekuwa kuna maswali mengi sana juu ya msanii Diamond kuhusu mahusiano yake, and of course niambiwa kwamba huenda Diamond na Wema wakarudiana. So imeishia wapi hiyo story ya Diamond na Wema kurudiana?
Watatutangazia, watatuambia. Hawezi kutuambia. Japo mambo mapya kila siku yanaibuka.
Wana date.
Oh, si Zuchu na Aliyah wamegombana. Oh, na Aliyah wamegombana.
Zuchu? Kisa nini?
Jamani, asante kipindi.
Zuchu na Aliyah kisa nini wamegombana? Bana, Zuchu na Aliyah wamegombana, so the reason hatufahamu. Siko sasa hivi hawakai nyumba moja. Madam we. Bana, yes of course alikuwa ni Madam Maimartha, ndiye tumepigana story mbili tatu cha kumalizia amesema kwamba bana Zuchu na Aliyah wamegombana, so tujui yani nini, so tutabidi tumtafute next time tujue kwamba wamegombana kisa nini. Also hii ni Bongo Trendy TV. See till next time.
Exclusive Bongo Trendy TV.